Oscaroscar jamaa pia bado anazidi kuziacha alama mbalimbali kabisa katika uga wa kimichezo hapa nchini Tanzania. Mara hii amekuja na masuala mbalimbali pia ya jezi Haji za Manara, wakati pia akizungumza kuhusiana na jezi za klabu ya soka ya Simba alisema kwamba zina vitu vingi sana. Alimzungumzia Mo kwamba hafaidiki na biashara zake kupitia klabu ya soka ya Simba, hapati faida. Mara nyingi pia amewekeza mzigo mkubwa, lakini bado hajaanza kuiona faida. Mo pia alizungumza kwenye mkutano mbele ya waandishi wa habari kwamba namna ambavyo anaipenda Simba, lakini Haji Manara baadaye pia alijibu hiyo kauli akisema kwamba kama mtu hafaidiki, lakini angalia klabu ya soka ya Simba jezi yake ilivyo, ina vitu vingi sana, ina Mo juisi, Mo embe, Mo nini, Mo nini. Sawa bwana, mambo mengi akizungumza hayo pia kwamba jezi imetapakaa kila kitu, imetapakaa mambo mengi sana. Kwa hivyo imekuwa pia ni changamoto sana. Kwa hivyo akitafsiri kwamba anachokizungumza kwamba Mo ni kauli ambayo si ya kweli, kwamba hafaidiki na klabu hiyo kuhusiana na uwekezaji wake ambao unaofanya, uwekezaji wake mbalimbali ambao unafanya ndani ya klabu ya soka ya Simba. Sasa Oscaroscar ameandika hivi: ukitaka kujitoa kwenye timu yenye jezi zenye makorokoro unabonyeza ngapi? Anauliza hivyo. Sawa bwana, Haji Manara yeye alibonyeza ngapi kujiondoa kwenye hiyo timu? Hebu jiulize maswali haya alafu utanijibu pia sasa hivi. Na wewe pia unadhani kwamba pengine Oscaroscar anamaanisha nini namna kujiondoa ama kujitoa kwenye hiyo jezi yenye makorokoro? Jezi ambayo anazungumza kabisa bila pepesa pepesa ama bila kuzungumza vinginevyo, pia ni jezi ya klabu ya soka ya Simba ina makorokoro. Japo Simba hawajazindua jezi mpya mpaka sasa hivi, tunasubiri uzinduzi wao. Je, itakuwa na makorokoro kwa mujibu wa Oscaroscar au itakuwa ni nini? Ya msimu uliopita ilikuwa na mambo mengi sana, wadhamini mbalimbali ambao walikuwa wamezunguka hiyo jezi mgongoni, wapi sawa na maeneo mengineyo pia zilikuwa nyingi zikimhusisha na mwekezaji bilionea Mohamed Dewji. Itakuwaje ndani ya klabu ya soka Yanga ambapo leo anazindua jezi mpya baada ya Haji Manara kusaini mkataba na atakuwa pia akilipwa mtonyo mrefu kwa mujibu wa klabu ya soka Yanga, fedha mara nyingi zaidi ya zile ambazo zilikuwa akilipwa ndani ya klabu ya soka ya Simba baada ya kuachana nao pia. Lakini Haji Manara mara baada ya kutinga uzi wa Yanga amezungumza mambo mengi sana pia, akisema kwamba wanataka kudhihirisha kwamba namna gani ukubwa wa timu ya Yanga ulivyo, yani how big club itakavyo zindua huo uzi bwana. Makorokoro yako vipi? Yataonekana kweli? Tunasubiri tuone itakuwaje. Tumekupa kabisa hii hapa fresh kutoka HTM TV. Cha msingi na cha maana pia endelea kuwa na sisi tupate story nyingi zaidi kuhusiana na jezi ambazo utaziona bwana. Zishaanza kuzungumzwa kwamba zitakuwa ni jezi za aina gani bwana. Upande wa pili watasemaje? Mashabiki wa timu zote watasemaje kuhusiana na uzinduzi? Lakini Oscaroscar yeye amechambua kwamba unataka kujiondoa unabonyeza ngapi kwenye hiyo timu ya jezi zenye makorokoro. Haya bwana.